Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kwanza niwashukuru sana wajumbe wa kamati hii ya maadili kwa kazi kubwa ambayo wameifanya wiki nzima hii. Wamekuwa wakihangaika na mambo haya mawili, na hata jana sio wamemaliza usiku saa ngapi. Umeona hata mwenyekiti anavyosoma usingizi na hata macho hayamweki sawa, kwa sababu amekesha kwa ajili ya mambo haya. Kwa tunawashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya na poleni sana kwa yote. Tukumbuke mwenyekiti hapa, mwenyekiti maadili, mheshimiwa hapa hapa, wewe mtoa hoja bwana ili usikilize waheshimiwa wabunge wanachosema. Waheshimiwa wanaojadiliwa hapa, waheshimiwa wabunge wote wawili tuliwateua pale mwanzo, nao ni sehemu ya kamati ya maadili tangu mwanzo. Tulidhani kwamba uzoefu wao unaweza kutusaidia. Kwa hiyo hata wajumbe wanaoleta taarifa hii wamewajadili wajumbe wenzao, yani hawa ni wenzao. Kwa hiyo hebu fikiria wewe ni mjumbe wa kamati, halafu wenzako wanakuona hivi. Kwa hiyo anayeona tofauti kwa kweli huyo naye ana matatizo. Lakini sasa tumewasimamisha kwenye kamati ya maadili kwa sababu hawangeweza kujadili kesi inayowahusu wao wenyewe. Basi tuendelee na mijadala. Mwenyekiti tu kutuambia tuliona mabegi na mabuku, si alisaidia kiasi gani? Sasa ukutuambia labda wajumbe watatuambia huko mbele. Kwanza niwashukuru sana wajumbe wa kamati hii ya maadili kwa kazi kubwa ambayo wameifanya wiki nzima hii. Wamekuwa wakihangaika na mambo haya mawili, na hata jana sio wamemaliza usiku saa ngapi. Umeona hata mwenyekiti anavyosoma usingizi na hata macho hayamweki sawa, kwa sababu amekesha kwa ajili ya mambo haya. Kwa tunawashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya na poleni sana kwa yote. Tukumbuke mwenyekiti hapa, mwenyekiti maadili, mheshimiwa hapa hapa, wewe mtoa hoja bwana ili usikilize waheshimiwa wabunge wanachosema. Waheshimiwa wanaojadiliwa hapa, waheshimiwa wabunge wote wawili tuliwateua pale mwanzo, nao ni sehemu ya kamati ya maadili tangu mwanzo. Tulidhani kwamba uzoefu wao unaweza kutusaidia. Kwa hiyo hata wajumbe wanaoleta taarifa hii wamewajadili wajumbe wenzao, yani hawa ni wenzao. Kwa hiyo hebu fikiria wewe ni mjumbe wa kamati, halafu wenzako wanakuona hivi. Kwa hiyo anayeona tofauti kwa kweli huyo naye ana matatizo. Lakini sasa tumewasimamisha kwenye kamati ya maadili kwa sababu hawangeweza kujadili kesi inayowahusu wao wenyewe. Basi tuendelee na mijadala. Mwenyekiti tu kutuambia tuliona mabegi na mabuku, si alisaidia kiasi gani? Sasa ukutuambia labda wajumbe watatuambia huko mbele. Tunaendelea na uchangiaji wa waheshimiwa. Namwomba Mheshimiwa Omar Mohamed Kigua atufungulie, Mheshimiwa Shari Joseph Raymond atafuata. Tukifanya dakika zisizozidi 7 sio mbaya kwa kila mmoja wapo, sababu waombaji ni wengi kidogo.
Asante Mheshimiwa Spika.
Italia kengele moja tu baada ya dakika 7.
Nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuwa mchangiaji wa mwanzo kabisa kwenye swala la waheshimiwa au mashahidi kwenye jambo letu ambalo liko mbele yetu hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mjumbe wa kamati hii kwa muda mrefu kidogo. Na kwa uhakika Mheshimiwa Spika, naweza kusema kwa uzoefu mdogo au ambao nilikuwa katika kamati hii, nimeshuhudia vituko vya ajabu kabisa kabisa kabisa. Mheshimiwa Spika, kamati yako inafanya kazi kwa mujibu wa taratibu na kanuni ambazo tumezitunga sisi wenyewe wabunge. Na tunategemea kabisa Mheshimiwa Spika, wewe kama mbunge umeaminiwa na wananchi, na sio mbunge tu wa jimbo, ni mbunge wa Tanzania nzima.
Mwenendo wako, kauli zako, tabia zako lazima zifanane na nafasi uliyopewa. Kwa hiyo siku zote unapozungumza lazima utafakari wewe ni nani, unazungumza na kina nani. Hayo ndiyo yatakayokusaidia kuepuka haya ambayo leo tunazungumza mbele ya bunge lako tukufu, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nikianza na shahidi namba moja, ndugu yetu Joseph Gwajima, mimi namuita ni shahidi kwa mujibu wa taratibu tulizojiwekea. Hakika Mheshimiwa Spika, hakuitendea haki hata mara moja kamati hii. Hakuwa na nidhamu, hakuwa na heshima hata mara moja. Hata ujio wake mbele ya kamati ilikuwa inaonyesha dhahiri kabisa kwamba alikuja kwa kejeli na dharau iliyopitiliza. Mheshimiwa Spika, nitoe mfano mmoja tu Mheshimiwa Spika. Tulipomuuliza ni wapi unapotenganisha shughuli za kanisa na shughuli za ubunge, hakuweza kutoa jibu la moja kwa moja, hakuwa na jibu. Aliiambia kamati, Mheshimiwa Spika, kwamba anazungumza na waumini wake wenye makanisa zaidi ya 140 duniani. Tulipomuuliza ni wapi unaweza ukabana taarifa zako kwamba hizo wafikia waumini wako na wananchi dunia kwa ujumla, hakuweza kutoa majibu hayo. Mheshimiwa Spika, swala la kusema kwamba wapo watumishi wamepewa pesa, swala hilo alipoulizwa Mheshimiwa Spika hakutoa majibu. Lakini tujiulize Mheshimiwa Spika, heshima ya chombo hichi na heshima mimi mingine inalindwa na wewe Mheshimiwa Spika. Tulipomuuliza hilo hakujibu hata mara moja. Lakini tupime athari ya kauli zake toka ameanza. Mimi Mheshimiwa Spika niungane na ushauri wa kamati hii kwamba ukiacha maazimio leo ambayo mimi naunga mkono, vyombo vingine viende vikatazame athari ya kauli zake nini huko. Nani asiyejua hapa Mheshimiwa Spika kwamba wananchi wa Tanzania wanakufa kwa korona? Na ni nani?
Tunaendelea na uchangiaji wa waheshimiwa. Namwomba Mheshimiwa Omar Mohamed Kigua atufungulie, Mheshimiwa Shari Joseph Raymond atafuata. Tukifanya dakika zisizozidi 7 sio mbaya kwa kila mmoja wapo, sababu waombaji ni wengi kidogo.
Asante Mheshimiwa Spika,
Italia kengele moja tu baada ya dakika 7.
nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuwa mchangiaji wa mwanzo kabisa kwenye swala la waheshimiwa au mashahidi kwenye jambo letu ambalo liko mbele yetu hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mjumbe wa kamati hii kwa muda mrefu kidogo, na kwa uhakika Mheshimiwa Spika, naweza kusema kwa uzoefu mdogo au ambao nilikuwa katika kamati hii, nimeshuhudia vituko vya ajabu kabisa kabisa kabisa. Mheshimiwa Spika, kamati yako inafanya kazi kwa mujibu wa taratibu na kanuni ambazo tumezitunga sisi wenyewe wabunge, na tunategemea kabisa Mheshimiwa Spika, wewe kama mbunge umeaminiwa na wananchi, na sio mbunge tu wa jimbo, ni mbunge wa Tanzania nzima. Mwenendo wako, kauli zako, tabia zako lazima zifanane na nafasi uliyopewa. Kwa hiyo siku zote unapozungumza lazima utafakari wewe ni nani, unazungumza na kina nani. Hayo ndiyo yatakayokusaidia kuepuka haya ambayo leo tunazungumza mbele ya bunge lako tukufu, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nikianza na shahidi namba moja, ndugu yetu Joseph Gwajima, mimi namuita ni shahidi kwa mujibu wa taratibu tulizojiwekea. Hakika Mheshimiwa Spika, hakuitendea haki hata mara moja kamati hii. Hakuwa na nidhamu, hakuwa na heshima hata mara moja. Hata ujio wake mbele ya kamati ilikuwa inaonyesha dhahiri kabisa kwamba alikuja kwa kejeli na dharau iliyopitiliza. Mheshimiwa Spika, nitoe mfano mmoja tu Mheshimiwa Spika. Tulipomuuliza ni wapi unapotenganisha shughuli za kanisa na shughuli za ubunge, hakuweza kutoa jibu la moja kwa moja, hakuwa na jibu. Aliiambia kamati, Mheshimiwa Spika, kwamba anazungumza na waumini wake wenye makanisa zaidi ya 140 duniani. Tulipomuuliza ni wapi unaweza ukabana taarifa zako kwamba hizo wafikia waumini wako na wananchi dunia kwa ujumla, hakuweza kutoa majibu hayo. Mheshimiwa Spika, swala la kusema Kwamba wapo watumishi wamepewa pesa. Swala hilo alipoulizwa Mheshimiwa Spika hakutoa majibu. Lakini tujiulize Mheshimiwa Spika, heshima ya chombo hichi na heshima mimi mingine inalindwa na wewe Mheshimiwa Spika. Tulipomuuliza hilo hakujibu hata mara moja. Lakini tupime athari ya kauli zake toka ameanza. Mimi Mheshimiwa Spika niungane na ushauri wa kamati hii kwamba ukiacha maazimio leo ambayo mimi naunga mkono, vyombo vingine viende vikatazame athari ya kauli zake nini huko. Nani asiyejua hapa Mheshimiwa Spika kwamba wananchi wa Tanzania wanakufa kwa korona? Na ni nani